Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Ebana, kwenye meza ya mastori ya town siku hii ya leo ni baada tu ya Gigy Money kuamua kuachia video za faragha akiwa na LavaLava, lakini wimbo ambao ulikuwa ukichezwa ni Jibebe. Of course ni video ambazo kila mtu amezichukulia vile yeye anajisikia ama vile yeye anaona, lakini video hizi hapa hazikwenda hivyo hivyo. Aliambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: tumeamua kuweka wazi, tumechoka kujificha. Kaweka emoji ya love, then akawa amemtag LavaLava. Video zenyewe ni hizi hapa. So kufuatia kuachiwa kwa video hizo na Gigy Money kupitia ukurasa wake wa Instagram, inaonyesha wazi kwamba wawili hawa wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini walikuwa wameamua kuficha au walikuwa hawajaamua kuweka wazi. Lakini kupitia video hizi hapo Gigy Money mwenyewe ameamua kusema kwamba wamechoka kujificha na sasa wameamua kuweka wazi. LavaLava ni msanii ambaye tunamfahamu kwamba tumekuwa tukimuona yuko clean, tumekuwa hatusikii skendo yoyote kumhusu LavaLava, lakini leo hii tunamuona katika penzi zito, yani penzi hoti pamoja na Gigy Money OG. Okay, wewe mtazamaji wa Global TV unauchukuliaje uhusiano huu hapa kati ya Gigy Money pamoja na LavaLava? Dondosha comment yako hapo chini, then kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Mimi naitwa Given Mashishanga, lakini tu nikukumbushe kwa info updates na story kali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tutatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza kudownload app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi ili kuendelea kufurahia vipindi vingi ambavyo vinaruka kupitia Global TV na Global Publishers. Thank you kwako wewe ambaye bado unaendelea kusubscribe, lakini zaidi tunawashukuru wote watazamaji wa Global TV ambao mpaka sasa tunaendelea kufurahia 1 million subscribers kupitia Global TV. Endelea kusubscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Global TV ili uendelee pia kufurahia vipindi vingi vinavyoruka kupitia hapa. Kufikia hapa sina la ziada, and stay watch Global TV.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM.